Kampuni ya kutengeneza saruji nchini ya Rhino Cement imeamua kuendesha mafunzo maalumu kwa mafundi uashi, wahandisi na wakandarasi wa ujenzi ili kuwezesha kuwa na matumizi sahihi ya saruji yenye matokeo chanya. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 wakati alipokuwa akitoa mafunzo kwa mafundi uashi mjini Dodoma, meneja mkuu wa masoko wa Rhino Cement Bwana William Malonza amesema imewabidi kuendesha mafunzo hayo baada ya kubaini kuwepo kwa matumizi yasiyo sahihi ya saruji inayotengenezwa na kiwanda chao.
Tuligundua ya kwamba mafundi wengi wamekuwa hawajui hizi daraja tofauti tofauti za saruji zina matumizi tofauti tofauti, kama tunavyozalisha daraja ya 32.5 na pia tunazalisha daraja ya 42.5 ambayo ina slag ndani yake, na hiyo ndio saruji bora zaidi kwa haya maeneo ya unyevunyevu na maji ya chumvi. Hiyo ndio ile saruji tunayohimiza watumizi waitumie kwa miradi mbalimbali. Na pia kampuni yetu peke yake leo hii ndio inazalisha saruji ya daraja ya 52.5 ambayo leo hii tumeona wengi wao walikuwa wana habari ya kwamba hii saruji tunaizalisha pia.
Kwa upande wake, meneja masoko wa Rhino Cement kanda ya kati Bwana Elias Kalidas amesema yeye mwenyewe alifanya utafiti mdogo katika maeneo yanayofyatuliwa matofali kwenye mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro na kubaini viwango vya uwiano wa saruji, mchanga na maji vimekuwa ni tofauti na hivyo kusababisha matofali yanayofyatuliwa kutokuwa na ubora unaotakiwa.
Nikagundua kweli kuna tofauti nyingi ya uchapishaji wa matofali, kwa nikimaanisha kwamba walikuwa wana mix kwa mix tofauti tofauti ya mchanga na pia hata ratio zao zilikuwa zinatofautiana. Kwa hivyo nikaona hilo litakuwa ni vizuri tukiorganize session moja ya seminar ili tuwaelimishe wafyatuaji matofali na pia wajenzi.
Na washiriki wa mafunzo hayo wamekiri kuwa ni mara yao ya kwanza kuona kiwanda kinachozalisha saruji kinatoa semina kwa watumiaji wa moja kwa moja wa bidhaa hiyo, na hivyo kuleta ufahamu na ujuzi mpya katika kazi yao ya ufundi uashi.
Kitu kipi ambacho nimepata ni kujua kwamba cement katika ubora inayokuwa nao unaweza ukakosa kupata kutokana na material nyingine unazochanganya mle, lakini ukitumia cement kwa kufuata maelekezo ya waliozalisha cement na material sahihi, unapata ubora unaotakiwa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.